أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربنا وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين. أما بعد، فقد قال عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم. فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri, sala na salamu kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa mara nyingine kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala ametujumuisha katika moja ya nyumba zake tukufu kwa madhumuni ya kudarasishana kitabu chake kitukufu cha Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Tuna kila sababu ya kusema alhamdulillah. Ya Allah, tunakuomba kwa fadhila zako na kwa rehma zako, kupitia mkusanyiko wetu huu na mjumuiko wetu huu ambao tunaamini kuwa ni mjumuiko wa kheri. Ya Rabbi, iwe sababu kupitia mjumuiko huu kuwa ni katika ashabul janna. Kupitia mjumuiko huu ya Rabbi, tunakiri tuliteleza, tunaomba msamaha wako, utusamehe matelezo yetu yote na yale tuliyoyakosa katika maasi, ya Rabbi, yabadilishe yawe katika jumla ya mema zetu kwa rehma zako ya arhamar rahimin. Katika wiki iliyotangulia Allah subhanahu wa ta'ala alitufahamisha majonzi aliyokuwa nayo mzee Yakubu, kiasi cha kwamba yalimpelekea kumwaga machozi mpaka kupoteza nuru ya macho yake. Mzee Yakubu alayhi salatu wassalam, pamoja na yote, bado hakuamini kwamba Yusuf, Bunyamin, kwamba hawa watu wameshafariki, bali alijua liko jambo ambalo linawaweka mbali watoto wake hawa na yeye. Hivyo mzee Yakubu alirudi akawaagiza wanawe kwa kusema katika aya ya 87, ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi wala taiasu min rauhillahi. Anawambia wanawe, enyi watoto wangu, idhhabu, nendeni, kwa maana ya rudini Misri, fatahassasu, kafanyeni upembuzi yakinifu, nendeni mukafanye utafiti, nendeni mukafanye utafutaji wa kina, min Yusufu, Yusufa, kuhusiana na Yusufu wa akhihi, na ndugu yake Bunyamin. Wala taiasu min rahmatillah, anawambia wanawe musikate tamaa kuhusu rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya mzee Yakubu anayowaelekeza wanawe, hal kadhalika anatuelekeza na sisi kwamba Muislamu ni haramu kukata tamaa. Wala taiasu, ni haramu msikate tamaa Waislamu, min rauhillahi, ukasema tena hapa nilipofika au niliyoyafanya siwezi kupata msamaha wa Mola, au hapa nilipofika kutokana na mihangaiko ya maisha niliyohangaika, basi tena mimi ni wafungu la kukosa. Ni haramu Muislamu kuwa na imani kama hiyo. Allah anamwambia Mola wake, wa qul li ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa kuhusu rehma za Mwenyezi Mungu. Kama ni madhambi, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu ana sifa ya kusamehe madhambi yote ya aina yote kwa mtu ambaye atarudi kumuomba msamaha Mola wake. Liannahu huwa alghafuru rahim, kwa sababu hiyo ndiyo sifa yake. Anachokitaka kutoka kwa wewe mja, unakiri kweli ulimkosa Mola wako, unakiri kweli unajutia ulichokifanya katika hayo maisha yako, unayo azma na mkakati kwamba mimi tena sitorudi kufanya yale ya kumuasi Mola wangu.
Allah Subhanahu wa Ta'ala mlango wake wa tauba uko wazi, muda wa kuwajua halijachomoza kutoka magharibi kuelekea mashariki. Lakini anachotaka kutoka kwako wewe mwenye kutubia, aone tauba yako iwe tauba aliyoiita mwenyewe Allah taubatan nasuha. Asa rabbukum, hapana shaka yoyote Mola wenu kama itapatikana taubatan nasuha ya kweli kweli, asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum. Na asa kwa upande wa Allah ina maana ya hakika, sio huenda. Kama mtatuba toba ya kweli, Mwenyezi Mungu hapana shaka yoyote atawasamehe, na sio tu kuwasamehe, bali yale maasi muliyoyafanya, madhambi hata kama yalijaa mpaka mbinguni, Mwenyezi Mungu anayo sifa ya kuyabadilisha akayafanya kuwa katika jumla ya mema yako. Katika Al-Furqan, illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin wa kana Allahu ghafuran rahima. Atakaye tubu toba ya kweli, mantaba, toba ya kweli, wa amana, alafu akaja katika imani ya kweli. Imani ya kweli ni ya wale ambao lam yartabu, hawana shaka katika imani yao, hawana wasiwasi na maagizo ya Mola wao, hawana wasiwasi na ahadi za Mola wao. Kwa hivyo atakayetubu toba ya kweli, wa amana, alafu akamuamini Allah kwa sifa anazostahiki kuaminiwa, Mwenyezi Mungu anasema watu kama hao, yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin. Na ametumia fi'lu mudhari yubaddilu Allahu kuonyesha suala hili kwa Mwenyezi Mungu ni suala endelevu. Ataendelea Mwenyezi Mungu kwa wale wanaokosea wakarudi kwa Mola wao kumuomba msamaha, wakafanya matendo mema, ataendelea Mwenyezi Mungu yale waliyomkosea kuyabadilisha, kuyafanya katika jumla ya mema yao. Yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin. Alafu anasema wa kana Allahu, sifa yake Mwenyezi Mungu, na kana ya istimrar, sio kana ya fi'lu madhi. Sifa yake Mwenyezi Mungu daiman abada ghafura rahima. Hiyo ndiyo sifa yake Mwenyezi Mungu, msamehevu na mrehemevu. Kwa hivyo mzee Yakubu anawasomesha wanawe, anawasomesha na wafuasi wa Nabii Muhammad, anawambia wala taiasu, msikate tamaa. Na kwa kuwa imekuja nahai katika la taiasu, annahyu yaktadhi taharima, ni haramu kwa Muislamu kukata tamaa, haramu ni maasi kukata tamaa. Wala taiasu min rauhi llahi innahu la yaiasu, innahu la yaiasu, kwani hakati tamaa min rauhi llahi, akasema hatopata tena, hatofikwa tena na rehma za Mwenyezi Mungu au kheri za Mwenyezi Mungu au msamaha wa Mwenyezi Mungu, illa alqaumul kafirun, isipokuwa wale watu walio na sifa ya ukafiri ndio watu wenye sifa ya kukata tamaa. Kwa hivyo baada ya agizo hili, vijana walitii amri ya mzazi wao, wakatoka katika ardhi za Sham wakielekea katika ardhi ya Misri.
Wameingia katika ofisi ya Azizu Misra, na wakati huu ni Yusufu alayhi salam. Falamma dakhalu alayhi, walipoingia kwa Yusuf, qalu ya ayyuhal azizu, ewe muheshimiwa, masana wa ahlana dhurru, tumeshikwa sisi na familia zetu, tumefikwa sisi na familia zetu na madhara, ufukara, njaa, umaskini, hali ngumu ya maisha. Wajiina bibidhaatin musjatin, tumekujilia na bidhaa kachara. Tulisoma katika wiki iliyopita, Ibn Abbasi anasema pesa walizokwenda nazo ni zile pesa za kubeba polo mzima wakati unapokwenda kubadilisha, lakini wakati wa kurudi ukishakubadilisha pesa zote poro lililojaa unarudi nazo mfukoni, na hata mtu ajui umebeba shilingi ngapi. Ndio bibidhaatin muzjatin, tumekuja na kachara mheshimiwa, hali yetu duni, familia zetu zinahiliki kwa njaa. Faaufi lana alkaila, tunakuomba pamoja na mapungufu hayo tukamilishie vipimo vya ujazo. Watasaddaka alaina, alafu tunakuomba ndugu yetu muachie kama unatutolea sadaka. Inna Allaha, illa wakajenga kwa kusema lianna Allaha yajzi almutasaddiqin, kwa sababu Mungu anawalipa wenye kujitolea katika njia za kheri. Kwa hivyo na wewe tunakuona ni katika watu wa kheri, basi tutolee sadaka kwa kumuachilia ndugu yetu. Inna Allaha, hiyo ndiyo illa ya kumuhimiza Yusuf amuachie ndugu yao. Lianna Allaha, kwa sababu Allah yajzi almutasaddiqina, yeye anawalipa wenye kujitolea katika mambo ya kheri. Kwa hivyo aya hizi tuliendelea nazo tukafika katika aya hiyo ya 90 ndiyo na 3. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu mtukufu Subhana anasema walamma fasalatil iru, ulipoondoka msafara. Walamma fasalatil iru, ulipoondoka msafara. Qala abuhum, baba yao kule katika Sham, anawambia alionao kule Sham katika wajukuu zake na wakweze, inni, hakika yangu mimi, la ajidu riha Yusuf, hapa nilipo naipata harfu ya Yusufu, naona Yusufu kama anakuja. La ajidu riha Yusuf, naipata naihisi harfu ya Yusuf. Laula antufanniduni, lau si nyinyi kunionelea mimi kama ndiyo nimechanganyikiwa na akili zangu zimepoteza ubora, lau sikuniona hivyo. Jawabu lake lau hapo mahadhufun takdiruhu la saddaqtumuni, mungeniona mie mkweli, lakini hamwezi kuniona mimi mkweli kwa sababu nyinyi mshaniona mimi nimechanganyikiwa. Lakini nakwambieni la ajidu riha Yusuf. Sasa maneno haya Shekhe Muhammadi Swabuni katika tafsiri yake hapa, tofauti na tafsiri za wana wazuoni wengine, hapa yeye ametafsiri lamma fasalatil iru ay kharajat muntaliqatan mina shami ila Misra, Yeye anazungumza Shekhe Muhammad Swawi kwamba walipoondoka tu vijana wake kuelekea kule Misri, huku nyuma yeye aliwaambia watoto wake na wajukuu zake waliobaki nyumbani kwamba wale wanakwenda, lakini mimi ninaiona harfu ya Yusufu. Tafsiri kama ya Qurtubi, Ahmadu Maraghi, Ibnu Kathiri na nyinginezo, maneno haya ya kusema walamma fasalatil iru, wametafsiri wakati msafara ulipoondoka Misri ukirejea zake kule Sham, ndiyo mzee anawambia wajukuze na wakweze, inni la ajidu riha Yusuf, mimi hapa nilipo napata harfu ya Yusufu. Haya anayasema baba, ay qala abuhum inni la ajidu riha Yusuf, ay qala Yaqubu liman hadhara min qarabatihi, aliwambia wale waliohudhuria katika baraza yake, katika ndugu zake wa karibu, inni la ashumu raihata Yusuf, nanusa nahisi harfu ya Yusufu. Qala Ibnu Abbasi, Ibnu Abbasi anasema sababu ya Yaqubu kuelezea kwamba anapata harfu ya Yusuf, kilitokea nini? Hajati rihun, ulivuma upepo. Fahamalat rihun riha kamisi Yusufa, ukachukua upepo harfu ya kanzu ya Yusufu. Hapo anapoipata harfu ya Yusuf na iliko kanzu ya Yusuf, wa bainahuma masiratu thamani layalin, baina ya mahala penyewe pana umbali wa safari ya siku 8, ilipo kanzu na alipo Yakubu, ambapo ameipata harfu ya Yusufu pana umbali wa kutembea mwendo wa siku 8. Lakini kwa kuwa hawa ni wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala huwaonyesha mambo na kuwafahamisha mambo yale mambo ambayo watu wengine wa kawaida huwa hawayaoni, huwa hawayafahamu. Chukulia msafara wa Nabii Allahi Suleiman, yuko umbali kama wa maili 4, na lilipo wadu namli, Suleimani alaihi salam anaisikia sauti ya kiumbe mdogo katika viumbe wadogo wadogo wa Allah subhana, ambaye anaitwa Namla. Mwenyezi Mungu anatusimulia wakati linakuja jeshi la Suleimani, Namla kiongozi wa dudu chungu, kwa huruma na raia zake na hikma ya uongozi aliyopewa, qalati namlatu, dudu chungu akasema, ya ayuha namlu, enyi dudu chungu wezangu, udkhulu masakinakum, ingieni katika makazi yenu. La yakhtimanna Sulaimanu wa junuduhu, linakuja jeshi la Suleimani na mwenyewe huko, wasije wakawavuruga na kuwapondaponda hapa. Lakini Suleimani hatofanya hivyo kwa kibri za nguvu, Suleimani hatofanya hivyo kwa jeuri ya jeshi. Atafanya hivyo kwa sababu hum la yashuruna, hawafahamu kama hapa kuna taifa jengine. Kwa hivyo ukiwa mbabe usitumie ubabe, Usifiwe kama alivyokuwa dudu chungu wanamsifia Suleimani. Ingieni katika majumba yenu, Suleimani anakuja na jeshi lake. Mkikaa hapa nje watawavuruga na kuwakanyaga kanyaga, lakini hatofanya hivyo kwa kibri. Wahum la yashurun, hawajui kama hapa iko dola ya akina dudu chungu. Kuwa mwadilifu basi na wewe kwa watoto wako, kuwa mwadilifu basi na wewe kwa ahali zako, kuwa mwadilifu basi wewe si mkurugenzi kwa walio chini yako, kuwa mwadilifu na wewe si katibu mkuu kwa walio katika wizara yako, kuwa mwadilifu basi na wewe si waziri kwa walio katika wizara yako. Uwe kama wale dudu chungu walivyomsifu Nabii Allahi Suleimani alayhi salam. Usione kwa kuwa wewe uko juu ndio uwabanje banje walio chini, kwa sababu hakuna wa kukuuliza. Yuko Allah atakuja akuulize. Tunafahamiana? Tayib. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu mtukufu anatusimulia walamma fasalatil iru, ulipoondoka msafara, iwe kutoka Kanaan au iwe kutoka Misri, msafara ulipoondoka tu, qala abuhum, baba yao akina Yusufu akasema, inni la ajidu riha Yusuf, hapa nilipo ninapata harfu ya Yusufu alayhi salam. Aliwambia wale waliokuwa pamoja naye. Ibn Abbas ndiyo anatuambia harfu hiyo ililetwa na upepo kutoka alikokuwako Ayub na alikokuwako Yusuf au ilikokuwako kanzu, pana umbali wa mwendo wa siku 8. Laula antufannidun, ai tusafihuni, kama sikuniona mimi nimechanganyikiwa, watansibuni, na kuninasibisha ila alkharafi, kwamba akili zangu zimekuwa sizo. Wa huwa dhahabu la aqili wa jawabu laula mahadhufu taqdiruhu, makadirio ya jawabu lake, la akhbartukum annahu hayyun, ningelikupeni taarifa kwamba mpaka leo Yusufu yuko hai. Au kama sio jawabu hilo, unakadiria kama sikuniona akili zangu zimechanganyikiwa, la saddaqtumuni, mngeliniamini kwamba mimi ninapata harfu ya Yusuf. Tayib, qalu, wakasema vijana wake wajukuu hao na walio pale nyumbani, wakasema tallahi, tunamuapa Allah, innaka, hakika yako wewe mzee Yakubu, la fi dhalalika alqadim, bado ungali katika yale yale makosa yako ya siku zilizotangulia, kuamini kitu kisichokuwapo. Miaka karibu 20 na toka ubagukane wewe na mwanao Yusuf, leo unatuambia unasikia harfu ya Yusuf, uko katika makosa yale yale. Dhalali hapa siyo maana ya kupotea, dhalali hapa maana ya kukosea. Qalu, walisema wale waliokuwapo katika hadhara hiyo, tallahi, wallahi tunamuapa Mwenyezi Mungu, innaka, hakika yako, la fi dhalalika alqadim, uko katika yale yale makosa yako ya siku zilizotangulia, mpaka leo bado una imani hiyo. Ai qala hafadatuhu, wakasema wajukuu zake, waman indahu, na watu walio mbele yake, wallahi innaka la fi khata'in, Mzee wewe uko katika makosa. Wa dhahabin an tariqi sawabi qadim, na uko katika kutembea, yani wa dhahabin, na uko katika kutembea, an tariqi sawabi, ukiacha njia ya sawasawa, qadim, toka siku nyingi. Biifratika fi mahabbatika Yusuf, kinachokusumbua mara umuone Yusuf, mara usikie harufu yako, ni yale mapenzi yako uliyompenda sana Yusuf. Unajua hapa kuna jambo moja la kuchekesha kidogo. Kuna sisi katika Uislamu kuna kitu kinaitwa istikhara, kumtaka ushauri Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kufanya jambo lolote lile. Tunatakiwa tumtake ushauri Allah subhana. Unataka kwenda katika familia fulani kuoa, unataka kufanya biashara na mtu fulani kushirikiana naye, unataka kusafiri. Kabla ya kufanya hayo, kwanza ufanye istikhara, kumtaka ushauri Mwenyezi Mungu. Je, nyumba fulani inaoleka? Na mtoto fulani anaoleka? Au fulani naweza nikafanya naye muamala wa biashara? Sasa tatizo letu sisi kuswali, tunaswali salatul istikhara, lakini tunakwenda kuswali salatul istikhara tayari ndani ya akili zetu tushakuwa na yetu. Kwa hivyo hata kama Mungu hajaleta lile jawabu ambalo umemtaka ushauri, wewe unasema nishakubaliwa mimi. Kwa sababu gani? Unakwenda kutaka ushauri, ushakuwa na maamuzi. Umefahamu? Kwa hivyo ndio maana unashangaa, nilikwenda kutaka ushauri, hii nyumba inafaa kuoa, huyu mke anafaa kuoa, mboni mwezi mmoja tu limekuwa zogo? Ulipokwenda kuoa na huo ushauri wako ulikuwa hukupata ushauri wa Mungu, bali ulikwisha kutawaliwa na mapenzi ya kumpenda yule uliotaka kwenda kumuoa. Kwa hivyo hata uliposwali wewe tayari ulikwisha kuwa na maamuzi yako, lakini unapomtaka ushauri Mwenyezi Mungu uwe bado hujawa na maamuzi. Yeye ndio umwambie wewe, ya Rabbi, unaijua nyumba fulani, unamjua binti fulani, na mimi unanijua hali yangu. Je, kuna kheri mimi kwenda pale? Iwe hivyo eh? Tayib. Kwa hivyo vijana wanamwambia mzee hapa, tatizo lako wewe ni mapenzi ulionayo zaidi kwa Yusuf toka huko nyuma, ndiyo kinachokufanya leo umuote Yusufu, mara usikie harufu yake, ili hali Yusufu hayupo wala Yusufu hajasogea kwako wewe. Tunafahamiana? Tayib. Qalu tallahi innaka lafi dhalalika alqadim, uko katika ile ile njia yako ya makosa toka kipindi kirefu. Makosa yenyewe yepi? Biifratika fi mahabbati Yusufa, umepindukia katika kumpenda Yusufu. Wala hajika bidhikrihi, na vile unavyopenda kumtajataja. Warajaika liliqaihi, na yale matarajio ulionayo kwamba siku moja utakutana na Yusuf. Qala almufassiruna, baada ya maelezo hayo wanawazuoni wa ilmu ya tafsiri wanasema wa innama qalu dhalika, hivi vijukuu vilisema kumwambia babu yao maneno haya liitiqadihim, kwa ile imani ambayo wao walikuwa nayo, anna Yusufa qad mata, kwamba Yusufu ameshakufa. Tumefahamiana? Ndio katika maisha yetu haya ya kawaida, mtu anaweza akafa mama yake, akafa baba yake, akafa mwanawe. Ushafahamu? Kwa kuwa alikuwa anampenda sana.
Mwenyewe alikuwa yuko karibu naye sana, kwa hivyo anamuwaza mpaka katika ndoto. Baadaye anakuja kusema, mimi nimemuona mama leo njiani hivyo. Kumbe ni yeye mwenyewe mawazo yake yanajifahamisha kama yule mama yuko usoni kwake au yule baba yuko usoni kwake. Mwisho anaondoka katika msimamo wa kuamini kwamba ahadi ya baba au mama imefika, anakwenda katika msimamo itakuwa hapana, baba na mama hajafa, hajafa. Kwa nini? Anaonekana na watu. Aonekane wapi bwana we? Umefahamu eh? Ukisikia fulani amekufa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hilo ndio neno la kukamata. Kama amekufa, kama hajafa, ndio ameshakufa na hamtaonana tena mpaka siku ya Kiyama. Tunakwenda pamoja. Tayib, falamma anja albashiru, msafara umefika kutoka Misri, msafara umekuja na kanzu ya Yusuf. Falamma anja albashiru alqahu ala wajhihi, ile kanzu akaitupa katika uso wa baba yake mzee Yakubu. Falamma anjaahu albashiru, alipojiliwa mzee Yakubu na mjumbe wa habari njema, alqahu, ile kanzu akaitupa ala wajhihi, katika uso wa baba yake mzee Yusuf. Fartadda basira, pale pale mzee Yakubu akarudi anaona. Katika wiki iliyopita tulisema katika kisa hichi kuna mazingatio makubwa, tukatoa mfano kanzu. Hatua ya kwanza ilikuwa ni ushahidi wa kuthibitisha kwamba Yusufu ameuawa, jau bikamisihi bidamin kadhibin. Lakini kanzu hiyo hiyo ambayo ilitoa ushahidi wa uongo kwa baba yao kwamba Yusufu ameliwa na mbwa mwitu, kanzu hiyo hiyo ilikuja kutoa ushahidi wa kuokolewa Yusufu na kunusuriwa na tuhuma alizozitengeneza mama Zuleha. In kana kamisuhu qudda min duburin, ikiwa kanzu ya Yusufu imechanwa nyuma, fasadaka, ndiyo eh? Ehe, Yusufu atakuwa amesema kweli, alafu na mama atakuwa ni muongo, kwa sababu Yusufu alikuwa anakimbia, mama kaikamata kanzu kumzuia Yusuf. Kwa hivyo hapa kanzu inamuokoa Yusuf, hahusiki na tuhuma za kwamba yeye alitaka kubaka. Hal kadhalika kanzu hiyo hiyo imekuja kutumika kuwa ni tiba ya kumtibu mzee Yakubu. Ndiyo Mwenyezi Mungu anatuambia falamma anjaa albashiru alqahu ala wajhihi, ile kanzu aliitupa katika uso wa mzee Yakubu. Baada tu ya kanzu kupiga uso wake, fartadda basira, akageuka mzee Yakubu anaona. Miujiza mikubwa, miujiza mikubwa. Mtu aliyopoteza nuru ya macho anafanyiwa operesheni kwa kupelekewa kanzu tu. Kanzu inatoka kwa nabii na mtume katika mitume wa Allah, na inaletwa kwa nabii na mtume katika mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, ay falamma jaa almubashiru, alipokuja mtoaji wa habari njema, bilkhabari sari, kwa habari zenye kuvutia. Qala Mujahid, kana albashiru akhahu Yahudha, mjumbe huyu aliyetoa habari alikuwa kaka yake Yusuf anaitwa Yahudha, alladhi hamala kamiswa dami, huyu huyu ndiyo aliyobeba ile kanzu ya damu ya uongo.
Faqala, akasema kuambia ndugu zake, nipeni kanzu nibebe mimi, ufarihuhu au ufrihuhu, nikamfurahishe baba, kama akhazantuhu, kama nilivyomhuzunisha mara ya kwanza. Alipokuja alqahu ala wajhihi, ay taraha albashiru alqamiswa ala wajhi Yaqub fartadda basira, ay aada basira lima hadatha lahu min assururi wal intiashi, kilichosababisha baada ya kupigwa ile kanzu furaha. Kumbe wakati mwingine tunapondeka pondeka hali kutokana na kutokuwa na furaha na maisha kuwa mazito na magumu, ndio unamuona mtu kashajaa mvi, kumbe wala alikuwa bado kuwa na mvi. Umefahamu eh? Mzee Yakubu baada ya kutupiwa ile kanzu, furaha, uchangamfu aliokuwa nao ulimrejesha akawa kijana, macho anaona. Lau isingekuja kanzu, maana yake tena huyu kuiona dunia asingeliiona tena kwa macho ya usoni. Tumefahamiana eh? Tayib. Basi inawezekana kumbe hata ilikuwa bado kuota mvi, si eh? Au sio mwalimu? Lakini ukitoka jua asubuhi mpaka jioni na unachorudia hakijulikani, lazima nywele zigeuke nyeupe tu. We unauonaje mpunga kama hukupata zile mvua kwa wakati wake? Si unageuka mwekundu? Tayib. Qala, hapo ndipo mzee Yakubu akasema, alam aqul lakum, kwani sikusema kuambia, inni a'lamu minallahi, mimi ninayajua kutokana na Allah subhana, nayajua mengi zaidi, ma la taalamun, ambayo nyinyi hamyajui. Niliwambia neno hili na sasa nawakumbusha. Je, ni kweli au sio kweli? Qala Yaqubu li abnaihi, anawambia wanawe, alam ukhbirukum bi anni a'lamu ma la ta'lamunahu min hayati Yusuf, sinliwambia Yusufu yuko hai, wa anna Allaha sayarudduhu, na kwamba Mungu atamrejesha alaya. Kwa nini amrejeshe? Litatahaqaqa ruya, kuna ndoto Yusufu ameiota, hii ndoto bado ilikuwa haijatekelezeka, kwa hivyo lazima ndoto ile itekelezeke. Anawambia ili ndoto itekelezeke, anasema mzee Yakubu maneno hayo. Qala almufassiruna, wanawazuoni wanasema dhakarahum, aliwakumbusha biqaulihi innama ashku bathi. Maneno haya aliyasema tulikotangulia, napeleka huzuni zangu, malalamiko yangu, wa huzni, nazielekeza huzuni zangu ila Allahi, nazielekeza kwa Allah subhana. Ndiyo mahala pa mtu kupeleka shida zake. Ukiwa na matatizo, peleka shida zako hapo. Ukiwa unataka kuomba, omba hapo. Ukitaka msaada, taka msaada hapo. Hakuna mahala pengine popote utakapofanikiwa. Hapo ndiyo mahala pa kupeleka shida zako. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelekeza hivyo, idha staanta, kama unataka msaada, fasta'in billahi, nenda katake msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha saalta, unapokuwa na maombi ya aina yoyote ile, basi muelekee Allah, fas'alillaha, muombe Allah. Mwenyezi Mungu atamsalitisha mja wake akuletee hicho unachokihitaji, lakini wewe elekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye peke yake, hakuna mwingine mwenye uwezo wa kutatua shida zako. Tayib, Innama ashku bathi wa huzni, napeleka huzuni zangu, napeleka masikitiko na majonzi yangu ila Allah wa a'lamu, na nawafahamisha vijana wangu mimi ninajua zaidi minallahi, kutokana na Allah, ma la taalamun, yale ambayo nyinyi hamuyajui. Maneno haya aliwaambia mzee Yakubu watoto wake tulipokuwa katika aya ya 86. Ruya, pamesimuliwa, annahu, kwamba mzee Yakubu saala albashir, alimuuliza yule mwanawe aliyoleta kanzu, kaifa Yusufu? Ehe, Yusufu kanzu yake ni hii, na Yusufu yuko hai, lakini Yusufu yuko Yusufu gani? Sio muhimu kuwa Yusufu tu, kama watu wengi tunavyoshangilia mwanangu yuko Uingereza, lakini mwanao gani? Kuwa Uingereza sawa, inawezekana mwisho wa mwezi anakutumia pesa, lakini huyo mwanao wenyewe mwanao gani? Hili ni suala gumu sana, ni suala zito sana. Watu wengi wanashindwa kulielewa hilo. Mtu anafikiria mwanawe akiwa Uingereza na anamletea shilingi 500,000 kila mwisho wa mwezi, mambo mazuri. Huyo mtoto wako huko ni mtoto wa aina gani? Kwa hivyo mzee Yakubu anamuuliza mjumbe aliyeleta kanzu, hebu nifahamishe kuhusu Yusufu huko, Yusufu wa aina gani? Fakala, akasema huwa maliku Misra, Yusufu huko sasa hivi yeye ndiyo mtawala, ndiyo mfalme wa Misri mzee. Anasema huyo mjumbe, kala ma asnau bil maliki, mimi nifanye nini kwa mfalme? Yani suala la kuwa mfalme sio suala muhimu, mzee Yakubu analiona Kama kwamba huyu ndugu huyu aliona sasa tumeukata. Si watu wengi ukisikia mjombako kachaguliwa na wewe kapewa fupa, unakesha kucheza ngoma kwa kushangilia, na sisi tena bye bye na umaskini, au sio? Mzee Yakubu hilo hajaliona kuwa la maana. Mimi nifanye nini kwa hilo? Akauliza tena, ala ayi dinin taraktahu, na kuuliza tena kijana, hiyo nafasi ya ufalme aliyonayo umemuacha katika mwenendo gani? Umemuacha katika dini gani? Maana ufalme ni mtihani, sio wengi walio katika ufalme wakamtambua Mungu aliowaweka katika ufalme. Walio wafalme walio wengi hawamtambui Mungu, wanamtambua Mungu wakati wa shida zao binafsi, lakini sio wengi wanayemtambua Mungu. Haya, umemuacha akiwa katika dini gani? Akasema yule kijana, ala dini lislam, tumemuacha yuko katika mwenendo wa dini ya Kiislamu. Na alislamu maana yake huwa alkhudhuu walinqiyad, kwa maana huyu bwana ni mnyenyekevu na ni mfuasi kamili wa amri za Allah. Tumemuacha katika dini ya Uislamu. Pamoja na kwamba ni mfalme, lakini ufalme haukumtoa kuishi pembeni na Uislamu hata kidogo. Sisi ukichaguliwa tu mjumbe wa nyumba tano, basi wewe sasa Uislamu unakuwa kama viatu vya msalani, Wakati wa kwenda chooni tu ndio unavihitaji viatu vile. Na Uislamu wewe ukishapewa kijinafasi kidogo, basi Uislamu una sehemu tu za kuishi nao, sehemu kubwa wewe uko mbali na Uislamu. Na hata mtu akija ofisini kwako unamwambia kabisa, oho, hapa habari za dini usilete hapo bwana, maana hapa sio mahala pa dini. Kumbe Mtume anatuambia ittaqillaha haithu ma kunta, Mungu waogopwe mahala popote ulipo. Unapanga madagaa umuogope Mungu, unamimina zege umuogope Mungu. Sio umepewa mifuko 10 ya kutengeneza zege, mifuko 7 tu ndio unaotia katika zege, mifuko 3 unamwita mtu wa keri aje kuchukua kwanza yako.
Sio yako jamani. Tayib. Kwa hivyo akasema ala dini lislam. Qala alana, akasema hivi sasa kwa kunithibitishia yuko katika dini ya Uislamu, tammati ni'matu, neema imekamilika, neema imekamilika. Qalu, wakasema ya abana, ewe baba yetu, istaghfir lana dhunubana, tunakuomba ututakie msamaha wa makosa yetu. Talaba abnauhu, walimtaka watoto wake mzee Yakubu, an yastaghfira lahum, kuwatakia msamaha watoto wake, lima farata minhum, kwa kile ambacho kimejitokeza kwao wao, tena cha kupindukia mipaka ya Allah. Thumma itarafu, kisha wakakiri watoto, bikhataihim, kwamba wao walikosea, biqaulihim, kwa maneno yao, inna kunna khatiin, baba tusakie msamaha kwa Allah, sisi tunakiri tulikuwa wenye kufanya makosa makubwa sana. Ai mukhtiina fi matrakabna maa Yusuf, tumekosea sana kwa yale tuliyoyafanya pamoja na Yusuf. Mzee Yakubu anasema saufa astaghfiru lakum rabbi, nitawatakia msamaha kwa Mola wangu. Qala, anasema saufa astaghfiru lakum rabbi. Waadahum bil istighfar, baba anawaahidi watoto kwamba atawatakia msamaha. Qala almufassiruna akhara dhalika ila sahari, wanasema mzee Yakubu aliwambia nitawatakia msamaha. Hichi ni kitendo cha istikibali alichokuwa anakusudia kungoja ule wakati wa sahari, 8 huko 8:30, wakati ambapo hadithi inatufahamisha milango ya Allah ya mbingu huwa anafungua na anawauliza waja wake, nani anayo shida nimsaidie? Nani anataka pepo nimpe? Nani anataka kujikinga na moto nimhifadhi nao? Nani anataka nini? Anauliza Mwenyezi Mungu wakati huo, lakini siye huwa tunamjibu kwa mikoromo. Umefahamu, tunataka kulala, lakini Mungu anauliza hivyo. Sasa wanasema wanawazuoni, alingojea wakati huo wa sahar liyakuna, ili ipate kuwa dua yake aqraba ila alijaba, ipate kuwa dua yake iko karibu zaidi na kujibiwa, kwa sababu dua ina nyakati za karibu zaidi, ina mwahala mwa karibu zaidi. Basi yeye akaonelea angoje wakati huo ili kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, ili waweze kusamehewa vijana wale. Tayib. Riwaya nyingine inasema hapana, akharahum, aliwachelewesha wale kuwatakia msamaha ila yaumil jumua, mpaka kungojea siku ya Ijumaa, liyataharra saata alijaba, ili kuitafuta ile saatul ijaba ambayo imekuja katika sahihi ya hadithi sahihi ya Bwana Mtume kwamba katika siku ya Ijumaa kuna muda ambao mja Muislamu akiafikiana na muda huo akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anampa hilo hitajio lake. Kuna kauli nyingi baina ya wanawazuoni, wengine wanasema Ijumaa yote, wengine wanasema baada ya alasiri, wengine wanasema pale katika julusi baina ya hutuba mbili, wengine wanasema baada ya kuingia zawali mpaka kuzama kwa jua, ili mradi uko muda katika siku ya Ijumaa akiusadifu mja wa Allah kumuomba Mola wake, Mola wake humsikiliza, anakuwa akrabu zaidi katika kumpokelea maombi yake. Wengine wakasema Mzee Yakubu alichelewesha kuwatakia istighfari mabwana wakubwa hawa, kumngojea Yusufu mwenyewe ndiyo aliyekosewa. Je, Yusufu mwenyewe kawasamehe? Hawezi kuwasamehe yeye tu, yeye anaweza akawasamehe upande wake, lakini aliyekosewa ni Yusuf. Kwa hivyo mpaka akutane na Yusuf, ikiwa Yusufu mwenyewe kasamehe, ndiyo yeye sasa awaombee msamaha kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Innahu, yeye Allah Subhana, huwa alghafuru rahim, yeye ni msamehevu na yeye ni mrehemevu. Falamma dakhalu ala Yusufa, familia sasa, mzee Yakubu na watoto wake na wajukuu zake walipokuja kwa Yusufu katika ardhi ya Misri, awa ilaihi abawaihi, aliwakumbatia na kuwakusanya baba na mama yake. Waqal, alafu wakasema Yusuf, udkhulu Misra, ingieni katika ardhi ya Misri, insha Allah, akipenda Mwenyezi Mungu, aminin, muko katika amani. Amani ameitanguliza, inatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu, eh? Hili neno la msingi sana, kila mtu aelewe. Insha Allah ndio patapatikana nini? Amani. Akipenda Mungu ndiyo pana amani. Amani haisimamiwi na mtu, amani mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye kama Azizu Misra bado hakusema muko salama, mimi ndiyo Azizu Misra, mimi nina majeshi, mimi nina usalama, lakini alitanguliza nini? Insha Allahu. Tayib. Waqala dukhulu Misra, Azizu Misra anaikaribisha familia yake ikitoka Kanaan inakuja katika nchi ya neema, inakuja kuchukua nafasi kama kwamba familia hii sasa ndiyo viongozi katika Misri. Ingieni insha Allahu aminin. Neno insha Allahu qalaha, amelisema neno hili tabarrukan wa tayammuna, kwa ajili ya kutaka baraka kwa Allah. Warafaa abawaihi ala al-arsh, akamnyanyua baba na mama yake akawaweka katika kiti chake cha utawala, ai ajlasahuma, kwa sababu baba na mama kile kiti ndio wahusika. Ushafahamu? Wewe ukiwa umechaguliwa mkuu wa wilaya, baba yako akatoka kwenu huko Matemwe, hata kama kaja na viatu yebo yebo, asije akaja alafu yeye ukamweka chini huko, wewe ndio ukawa unazunguka katika kile kiti, na mzee, habari za huko. Kile kiti cha baba yako ndo alokusomesha. Kwa hivyo mwambie na we baba, ambulia kukaa hapa kwanza. Umefahamu? Ehe, mwambie na we baba, hichi kiti hichi nisingelikalia mimi kama si wewe baba kunisomesha. Mungu akatia baraka nikafika hapa. Hii nafasi baba ni yako. Tuko pamoja eh? Ndio kwanza utasema wale wazee wa Matemwe wanataka kuelimishwa, manake hawajasoma wale. Ingekuwa hawajasoma wewe ungesoma. Ili neno watu hawajui, wanawatukana tu watu. Ili neno silo kuambia watu wanataka kuelimishwa, wanataka kuelimishwa. Wewe umesomeshwa ndio ukafika hapo. Hao waliokuwa unaona wanataka kuelimishwa walikusomesha wao kwanza, walijua elimu umuhimu wake. Ushafahamu? Tayib, warafaa abawaihi ala al-arsh wa kharru, wakaporomoka lahu, kwa Yusufu, sujada, kumwamkia, ai sajada lahu abuhu wa ummuhu wa ikhwatuhu, wakamwamkia baba mama na ndugu zake. Hina, wakati ule ambapo, hina dukhulihim, wakati wa kuingia kwao, alaihi. Qala almufassiruna, Wanasema watu wa tafsiri, kana sujudu indahum tahiyatan wa karamatan la ibada, ilikuwa ni maamkizi Kule kusujudi, kuinama ilikuwa ndiyo maamkizi yao, sio kusujudi kuweka paji la uso katika ardhi. Ilikuwa ndiyo maamkizi yao kuinama. Kwa hivyo wakamuinamia kumpa heshima yake kama kiongozi. Umefahamu? Tayib, wa kharru lahu sujada waqala, hapa ndipo aliposema Yusufu ya abati. Hii ni lugha ya upenzi kama ilivyo ya bunayya na ya abati. Kuna herufi nyingi zimeondoka katika neno ya abati. Ewe baba yangu mpendwa, hadha taawilu ruuyaya, hili linalotokea hapa hivi sasa ndiyo tafsiri ya ndoto yangu, min qablu, niliyoiota siku nyingi nikakufahamisha. Inni ara fil man'a, nini nasema? Raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamara raaituhum li. Tafsiri yake baba ndiyo hii leo. Ai hadha tafsiru ruya allati raaituha fi manami wa ana saghirun, hali ya kuwa nikiwa mdogo. Kad jaalaha rabbi haqa, ameifanya Bwana wangu kuwa ni ndoto ya kweli. Ai sidiqan haithu waqaati kama raaituha fi naumi, imetokea kama nilivyoiona usingizini. Waqad ahsana rabbi, na Mwenyezi Mungu subhana kwa hakika amenifanyia mazuri, amenifanyia mengi mazuri. Idh akhrajani minas sijini, pale aliponitoa jela. Ai an'ama alayya biikhraji minas sijini, kwa kunitoa jela. Angalia mtu wa hikma, muangalie mtu wa busara, muangalie mtu anayefaa kuigwa. Amezungumza, amenifanyia ihsani mimi Mwenyezi Mungu Mola wangu kwa kunitoa jela. Hakusema amenifanyia ihsani mimi kwa kuniokoa Mwenyezi Mungu kutoka katika ghayabatul jubi, maana wale ndugu zake wangelifedheheka na kufadhaika pale. Shafahamu? Kawastiri. Na wewe tena, hata kama kakaako alikunyanyasa wakati ana mkewe, sasa hivi ushapata na wewe neema, usiende ukakaa tena. Nini wewe ulipokuwa na mkeo Fatuma, wewe ulikuwa unanitesa mie, hata kuniwekea chakula ulikuwa uniwekei, kiko wapi sasa? Isiwe hivyo. Mwambie uliponisaidia kaka, ulinisaidia vya kutosha, utoto tu ule nilikuwa nao mimi, asahau yale. Qala almufassiruna walam yadhkur qissata aljubbi, hakutaja kile kisa cha yeye kutupwa katika ghayabatul jubbi, takarruman minhu, hii ni kwa sababu ya takrima inayotokana kwa Yusuf, lialla yukhjila ikhwatahu, ili asije akawatia huzuni wakawa tena hawana raha ndugu zake, wayudhakirahum sani'ahum, na kuwakumbusha lile tendo lao, baada an afa anhum, baada ya kuwa alishawasamehe. Kwa hivyo hakuwakumbusha. Wajaa bikum, katika jumla ya ihsani anawambia Mwenyezi Mungu amewaleta minal badwi, kutoka huko ubeduini Aijaa bikum minal badia liannahum kanu ahla ibilin wa ghanamin bibadia, kwa sababu familia hii ilikuwa ni watu wa kuchunga ngamia, mbuzi na kadhalika huko Palestina. Dhakarahum, hapa amewakumbusha binicmatillahi, kwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala, ala ali Yaquba, kwa familia yote ya Yaqub, haithu naqalahum min albadia, kwa vile Mungu amewahamisha kutoka huko ubeduini ila alhadhari, akawaleta mjini kuja kula maisha. Wajitamaa shamlu alusrati bimisra, watu wote jambo lao la ukoo likawa limekamilika wakiwa Misri. Qala al-Qurtubi dhukira anna Yaquba dakhala Misra huwa wa man ma'ahu min auladihi, aliingia Misri yeye na watoto wake, wa ahalihim, na familia zao, wa abnaihim, na watoto wao, wa hum aqallu min mia, Walikuwa hawakutimia familia ya watu 100, lakini wakharaju minha yauma kharaju wa hum ziyadatu ala 600,000, waliondoka wakiwa zaidi ya watu 600,000, ndio wanahama katika ardhi ya Misri, wanarudi tena kwao walikotokea Shani, huko Sham na Kanaani. Tumefahamiana? Lakini kubwa kuliko yote, si tunamuona Yusufu kapata maisha, kawachukua nani? Ndugu zake. Wanasema sie watu wa pwani tuna ila, yani watu wa pwani akipata nafasi mtu, wale ndugu zake, kama yeye alipanda kwa ngazi akafika juu, ile ngazi ima anaipandisha kule juu, au anamkodi mtu aichukue akaitupe, ili asitokee mtu akaja akapanda na yeye akafika pale. Umefahamu? Lakini wenzetu watu wa bara akisogea tu anamvuta mwingine, sawa sawa na watu wa kisiwa fulani, akikuomba nataka kuweka kibiashara changu hapa, kesho kutwa na binamu yake anaweka pembeni. Umefahamu eh? Na kesho kutwa anakuja na mwingine anaweka, wanasaidiana hao eh. Lakini sie watu wengine sie hatusaidiani. Mzee Yakubu anatufahamisha ukipata neema ule na Allahumma ya Rabbi nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.